Kariuki, KTN.
Hayo yakijiri, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK limeshtumu wanasiasa wanaojihusisha na kampeni za mapema za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, likionya kuwa mkutano ama mikutano inayoendelea inachochea matamshi ya chuki na migawanyiko. Viongozi wa miungano ya makasisi kutoka kaunti za Meru, Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit wamesema nchi imeingia katika hali ya kampeni, ingawa muda wa uchaguzi mkuu ujao bado haujafika. Wanatoa wito kwa viongozi hao kutanguliza mambo yanayohusu nchi na kuokoa wananchi kutokana na gharama ya juu ya maisha badala ya kampeni.
Do you not realize Kenya is sick? In our assessment of the four counties in our region, we have found the majority of the residents are unhappy and feel poorer than they were on 1 year ago. They feel that the country is heading in the wrong direction and are deeply troubled about the rising cost of living and unemployment. As a result, a survey conducted during the forum revealed that 69% of the delegates from the four counties rate the performance of the national government as below average and poor, and the country government has not fared any better. We remind all the political leaders that they were elected or nominated to serve the nation, not win the next elections. The hurry campaigns we are witnessing 2 years away from the next election are offensive to the voters who are your employers. We demand that the campaigns are stopped and call upon Independent Electoral and Boundary Commission to deal firmly with any individual or political party that flout these rules.
Na usiku wa leo tunauliza swali, je, demokrasia